What happens if a neighbor shifts beacon yet they don't have a title deed? Sasa in the Land Surveying Civic Education class, hizi maswali natakanga ili wenyewe by the time tunajibu mnajionea, kwa sababu zinaulizwa na watu wenye wako ground. So ukitaka kujua mambo ya surveyed ground, this is the place to be. Sasa anauliza ground beacon imehamishwa na hakuna title deed. So kama hakuna title deed, ujue one thing, ile shamba haijagawa. Ama kama haijagawa, kama ni allotment letter, shamba haijakuwa registered. So that is why importance ya kabla ununue shamba unahitaji kuwa umefanya your due diligence, uconfirm with your surveyor that beacons have been confirmed. So that is why we always do land pre-purchase inspection. So kama kwa ground beacon neighbor amehamisha, so shamba haijagawa. So hakuna a way ati unaweza ambia the land registrar ama county surveyor akuje arudishe beacon, kwa sababu ile beacon yenye mnahamisha, one thing, iko illegal kwa sababu haiko kwa register index map, hakuna mahali inajulikana. So in short, shamba haijagawa ama shamba haijakuwa registered. So what happens sasa such in a case, the only way you can solve it, ujue there are type of surveyors wenye they are mediators. This surveyor who is a mediator happens kuwa amecertifiwa na Institute Survey of Kenya na Mediation Training Institute na amekuwa accredited by judiciary. So as long as nyinyi neighbor wawili mmekubali kwenda for mediation session, mwambie surveyor using maybe ile sketch plan yenye iko kwa ground, kwa sababu haijakuwa documented, surveyor sketch plan ama ile. So the only time wanga ni inamaanisha kama beacon iko, zile beacon hazijakuwa documented, so in the district surveyor hazijapewa number. So the only way out ni kama nyinyi wawili mkikubaliana, surveyor anaweza lainisha mpaka kutumia ile surveyor sketch plan, lakini hiyo lazima process ya mediation ikuwe amicable. Otherwise kama sio, dispute yenye ambayo beacon haiko, mnagombana na neighbor, hakuna mtu anaweza solve. Hawezi nini, hawezi, because mtakuwa mnaambia wewe shambeni hamjagawa. So kwa ground wewe uelewe, tukikwambia land pre-purchase inspection that unahitaji surveyor wako afike kwa ground confirm kama beacon ziko, hata kama unaziona na macho hivi, you got it. Umeona mtu mwenye anauliza swali na umesikia venye imejibiwa. Thank you. Majina ni Njogu Surveyor, a certified mediator and a land surveyor. Thank you.